Chama amekuwa na mchezo mzuri leo na kuisaidia timu yake ya Simba kufuzu hatua robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Jambo hili limemfurahisha mtangazaji wa Azam TV Baraka Mpenja, ambaye leo hii amesherehesha magoli 6 ambayo Simba amepata dhidi ya Jwaneng Galaxy na kusema kwa nini Chama asijengewe sanamu kutokana na mpira mkubwa aliocheza hii leo. HTM News tunapewa nguvu na Said Aluminium, lakini alichokiandika Baraka Mpenja mara baada ya mchezo kutamatika, na yeye ndio aliyotangaza magoli 6 ambayo Simba leo hii ameyapata na kufuzu hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Baraka Mpenja ameandika hivi: tukubaliane, sanamu la Chama the greatest Mwamba Lusaka lijengwe wapi? Afana Lake. What a player, yuko kwenye dunia yake. Simba hongereni kwa kufuzu robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika kibabe wo 6-0 dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kweli mmelipa kisasi, what a performance. Kongole pia kwa wananchi Yanga kufuzu robo fainali, umekuwa wakati mzuri mno kwenu. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii Tanzania inaingiza timu mbili robo fainali CAF Champions League. Alhamdulillah, ni siku kubwa kwa nchi yetu. Mimi nikiwa sehemu ya wadau wa soka nimefarajika mno. Hii ni nukuu ya Baraka Mpenja akiandika mara baada ya Simba kukata tiketi ya kucheza hatua robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, huku akisindikizia na nukuu ambapo Yanga alishakata tiketi yake mapema na alishamaliza mchezo wake, lakini mchezo wa mwisho alimaliza kwa kufungwa goli 1-0 akiwa ugenini, na Simba leo hii ameshinda ushindi wa magoli 6-0 akiwa nyumbani. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.